Nilipokuwa namuomba Mungu anipe kitu cha kusema, pata ujumbe unaosema mtazamo wa Mungu kuhusu kanisa lake ambalo ndilo mwili wa Kristo. Mtazamo wa Mungu kuhusu kanisa lake. Mungu analitazamaje kanisa lake? Maana kanisa ni la nani? Watu wa Mungu, kanisa ni la nani? Kanisa ni la nani? Kanisa ni la Mungu. Kanisa ni la Mungu ambalo limenunuliwa kwa damu ya mwana wake. Kwa hiyo wewe umenunuliwa kwa thamani. Petro anasema ulikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha, dhahabu au vitu vya thamani. Anasema mlikombolewa kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo Mungu anakuangalia wewe na atuangalia mimi na wewe na mimi kama kanisa lake, kama watu wake, tu mali yake, tu watoto wake. Haijalishi kule tulikotoka na makabila tofauti tofauti na kaya tofauti tofauti, lakini kwa kukombolewa na damu ya Yesu sisi ni mali ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo naomba nizungumze pamoja na wewe maneno haya yenye kichwa kinachosema mtazamo wa Mungu kuhusu kanisa lake ambalo ndilo mwili wa Kristo. Naomba nisome pamoja na wewe maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 10 mstari wa 23. Waebrania sura ya 10 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Waebrania sura ya 10 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Biblia inasema, na tulishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Kaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi huyu wa kitabu cha Waebrania ambaye ukisoma habari zake tangu mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, amezungumza sana juu ya maisha ya Yesu. Huyu ameandika habari, mwandishi huyu amefuatilia sana maisha ya Yesu. Kwa hiyo ukisoma sura ya kwanza labda mpaka ile sura ya 13, anasema sana, anamsema Yesu, hata kama anamsema kwa mafumbo, lakini anamsema Yesu, anamzungumza Yesu. Sasa hapa anasema, anazungumza na kanisa la Mungu, watu waliookoka, watu waliokombolewa, watu waliosafishwa na damu ya Yesu, watu ambao wamekubali kuitika kwa Mungu, wamekubali kuitika wito wa Mungu. Haleluya. Watu wanaosafiri katika safari ya kwenda mbinguni. Unaposafiri katika safari ya kwenda mbinguni, safari hii ni ndefu. Safari hii njiani kunaweza kuwa na vitu vingi, kunaweza kuwa na vikwazo vingi, kunaweza kuwa na vipingamizi vingi, vitu vya kukuzuia Usiendelee vizuri katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini Biblia inasema hapa, na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke. Wakati mwingine unaposafiri katika safari ya kwenda mbinguni kiroho, unaweza kuwa unakutana na majaribu, unakutana na mambo, halafu wakati mwingine shetani anakukatisha tamaa na kusema hivi hivi nimeokoka kweli? Hivi ninasafiri kweli katika safari ya kwenda mbinguni? Hivi nitafika kweli? Yako mambo yanaweza yakakuvunja moyo, yako mambo yanaweza yakakukatisha tamaa katika wito wako na utumishi wako. Lakini tunaposimama katika neno la Mungu, tunatiwa moyo wa kuendelea mbele, tunatiwa moyo wa kusonga mbele. Wakati mwingine tunasema hivi nitavuka kweli? Lakini tunapomtegemea Mungu tunashangaa tumevuka mpaka ng'ambo nyingine. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa Biblia inasema hapa tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke. Yoshua akaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake. Wakati gani? Wakati gani? Mchana na usiku. Haleluya. Mchana kuna mambo mengi, tunakutana na mambo mengi ya kutuvunja moyo na kutukatisha tamaa. Unasema labda nikienda kupumzika usiku na wenyewe. Ukiwa peke yako unatafakari mambo mengi, unafikiri labda hakutakucha. Yoshua akaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Mwandishi huyu anasema tumaini lenu lisigeuke. Kwa sababu gani? Yeye aliyeahidi yukoje? Jamani, yeye aliyeahidi yukoje? Yeye aliyeahidi, nyosha mkono. Aliyeahidi kwa ajili yako yukoje? Nataka tuseme wote, aliyeahidi kwa ajili yako wewe yukoje? Haleluya. Haleluya. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Biblia inatutia moyo hapa. Inasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kila inapoitwa leo, bali tuonyane na kuhimizana tunapokuja katika nyumba ya Mungu. Kama we umepungua, neno la Mungu linapokuja linakuongeza. Kama umevunjika moyo na kukata tamaa, neno la Mungu linakuambia songa mbele, endelea mbele. Unapotaka kushindwa, neno la Mungu linakuinua, linakuhimiza kuendelea mbele, kusonga mbele. Kuna faida ya kukusanyika pamoja, kusikia neno la Mungu, kusikia Roho Mtakatifu anasemaje, kusikia neno la unabii linasemaje, kusikia neno la maarifa linasemaje. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu Ana mtazamo mzuri juu ya kanisa lake, juu ya watu wake ambao wao ndio mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nisome mstari mwingine katika kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Nasoma na mstari wa 5. Wafilipi sura ya pili mstari wa 5. Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Sikiliza mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Haleluya. Maneno haya mazuri yanajitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo alikuwa anaandika waraka huu, tena alikuwa anaandika waraka huu yuko kwenye kifungo, lakini anasema maneno haya, moyo wake umejaa furaha, moyo wake umejaa neno la Mungu, moyo wake umejaa nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa anasema maneno haya, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo pia ilikuwepo ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mtwivila, haleluya. Waenda mbinguni, haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamsema Yesu. Yesu alikuwa Mungu. Yesu kama mwana pekee wa Mungu aliyekuwa huko mbinguni. Kwa sababu ya kumtafuta mwanadamu aliyekuwa amepotea katika dhambi, alilazimika kuvaa mwili wenye shida, mwili ambao ukiumizwa unasikitika, mwili ambao una maumivu na mahitaji mengi. Biblia inasema akalazimika kuvua utukufu, akavaa mwili wa kibinadamu. Unaweza ukafikiri ukasema, mbona mimi nimejaribiwa sana. Mimi nimejaribiwa sana. Hakuna mtu anayejaribiwa kama mimi. Nikiwaona wenzangu kama akina Mchome, naona wamechangamka. Hivi wanapitaga kweli kwenye majaribu? Kiona watu kama akina mchungaji Msigwa, kwa sababu ninyi mnamfahamu, lakini akienda mahali pengine na ruka ruka na furahi, unasema hivi wanapitaga kwenye majaribu watu kama hawa?
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akavua uungu, akaonja mwili wa mauti, akaonja mwili wa shida, akaonja mwili wenye matatizo. Haleluya. Haleluya. Akavaa mwili wa shida, akavaa mwili unaodharauliwa, akavaa mwili unaokataliwa. Yaani kuna wakati mwingine Mungu ataruhusu upite kwenye majaribu, wala hataruhusu mtu fulani kuja kukusaidia. Alafu utasema kanisa la Mtwivila wameniacha wote. Wameniacha wote. Labda nitafute kanisa lingine. Hata utakapofikiri kwenda huko wala huwezi kupata msaada. Mungu anataka ukae mahali fulani pa kimya peke yako ili umtafute Mungu, ili ikajulikane ya kwamba Mungu ni msaada, Mungu ni kimbilio la watu wanaomtafuta. Haleluya. Haleluya. Unapoingia kwenye majaribu usilalamike. Unapoingia kwenye majaribu usisikitike. Unapoingia kwenye majaribu usinungunike. Kama mahali pa kimya, kama mahali pa kumtafuta Mungu, kama mahali pa subira, kutafuta uso wa Mungu, ili hiyo ni shule ya wewe kujifunza. Unaingia kwenye kipindi hicho cha majaribu, kuna wakati utainuliwa, kuna wakati utamsema Mungu, kuna wakati utamtukuza Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa Biblia inasema hapa, Yesu akanyenyekea, akanyenyekea, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiugua mafua tu, kama mchungaji Msigwa ameugua mafua, anaweza kusema haya ni majaribu mazito sana. Kwa nini? Kwa nini hujaja kanisani? Anasema nilikuwa naumwa mafua. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akavaa mwili, akanyenyekea, akawa mtii hata mauti. Kuna wakati wanafunzi walitaka Yesu ajitetee, walitaka Yesu ajitetee, wakamwambia, Yesu, kwa nini usiagize malaika kutoka mbinguni wakutetee, wakupiganie? Mbona una uwezo huo? Yesu akasema, ni lazima nikinywe hicho kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utalazimika kukinywea hicho kikombe. Utalazimika kinywea hicho kikombe. Na hicho kikombe unachokinywea usikikwepe, kina makusudi maalumu. Kwa nini kina makusudi maalumu? Biblia inasema ya kwamba Yesu aliponyenyekea akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Alipoangikwa pale msalabani, wakamwangalia, akalia Eloi Eloi lama sabakatani. Wakasema, hebu anamwita Elia, hebu tuone kama Elia atakuja kumsaidia. Hawakuwa wanaelewa kwamba kumbe anazungumza lugha ya kimungu, akisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Baadaye akakata roho, akasalimu amri, akakata roho. Haleluya. Walipomchoma mkuki akafa. Baada ya siku tatu wakasema tumemkomesha, habari zake hazitasikika tena. Lakini alipokufa siku ya tatu akafufuka. Kufa kwa Yesu ni wokovu wetu, na kufufuka kwake ni ushindi. Tuna kufufuka kwake ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi.
Paulo anasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haijalishi majaribu ni mengi kiasi gani, haijalishi majaribu ni magumu kiasi gani, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Biblia inasema kwa hiyo Mungu Kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani, na kila ulimi useme Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Roho wa Mungu anazungumza na moyo wako. Roho wa Mungu anazungumza na familia yako. Roho wa Mungu anazungumza na mazingira unayoyapitia, ya kwamba usivunjike moyo, usikate tamaa. Mungu yuko upande wako. Mungu ni msaada wako. Mungu ni kimbilio lako. Mungu ni nguvu yako. Mungu ni ngome yako. Mungu ni ngao yako. Mungu ni kinga yako. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Usivunjike moyo, usikate tamaa, endelea mbele, songa mbele, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe baada ya kipindi ambacho kanisa limepita, Mungu anataka tusonge mbele. Mungu anataka tuimbe wimbo mpya. Mungu anataka tufanye mambo mapya. Shukurani yetu, hata kama tungetoa fedha, fedha zisingekuwa chochote. Hata kama tungetoa mali, mali zisingeweza kuwa chochote. Lakini hebu tuitoe mioyo yetu kwa Mungu. Haleluya! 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 Tuitoe mioyo yetu kwa Mungu, tukamtumikie Mungu kwa furaha, na Mungu atafanya mambo makubwa katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Petro ya kwanza sura ya 4. Petro ya kwanza sura ya 4. Petro ya kwanza sura ya 4. Weza kusoma mistari yote. Natamani tusome mstari wa 10. Petro ya kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Biblia inasema, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote. Atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Nguvu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Hey, haleluya. Amina maana yake na iwe hivyo. Haleluya. Haleluya. Jamani, nini kifanyike baada ya haya? Nini kifanyike baada ya haya? Shukurani aliyotoa mchungaji sasa ituongoze. Mchungaji atuongoze Katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ingelikuwa ni fedha, tumebarikiwa kwa viwango tofauti tofauti. Tunaishi katika mazingira tofauti tofauti, tungeweza kujitetea, lakini kwa kuwa umeokolewa na Mungu, Mungu ameweka kitu, ameweka karama, ameweka huduma ndani ya kila mmoja wetu. Mungu ameweka huduma, Mungu ameweka kitu fulani ambacho mimi sina, kile ambacho mchungaji Mchome anacho mimi sina, kile kitu ambacho mama mchungaji Malaki anacho mimi sina, wewe unacho. Tukishirikiana pamoja, tukichanganya pamoja, haleluya, karama zetu zitakuza kwa kama vijinga vinavyochochea moto, vitakuwa kama vijinga vinavyochochea moto. Moto wake uanzie kuwaka hapa, uende na mahali pengine. Injili hubiriwa kwa nguvu katika viwango vya tofauti, kwa sababu Biblia inasema kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama. Haleluya, haleluya. Jana nikawa najiuliza, nikasema hivi, nakwenda Mtwivila, nakwenda kufanya nini? Lakini nakwenda kufanya nini? Mbona mambo yamepita, nakwenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata Roho wa Mungu akanitia moyo, akasema unakwenda kuwatia moyo, unakwenda kuwafariji, unakwenda kuwaambia wainuke, unakwenda kuwaambia wasonge mbele, unakwenda kuwaambia wasahau yale yaliyopita, wasonge mbele, waendelee mbele. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama. Karama yako ikichanganyikana na karama ya mtu mwingine, tukifanya kwa uzuri, moto utawaka. Moto utawaka. Moto Mtwivila utawaka. Moto Mtwivila utawaka. Moto Mtwivila utawaka. Moto Mtwivila utawaka. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Haleluya. Haleluya. Katika karama yako, oh, Mungu ameweka neema. Mungu ameweka neema. Mungu ameweka kitu fulani. Ameweka kitu cha ajabu. Kuna muujiza wa ajabu katika karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ukiitumia kwa uaminifu, ukiitumia kwa kujitoa, ikamsaidia na mtu mwingine, kazi ya Mungu itakwenda mbele, itasonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtwivila, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu twende tena katika Petro ya kwanza sura ya 5. Petro ya kwanza sura ya 5. Ya kwanza sura ya 5. Tutakuwa tunasoma mistari michache. Nataka tena tusome mstari wa 10. Ingawa sura hii na yenyewe ni nzuri yote, lakini tusome mstari wa 10. Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Biblia inasema, na Mungu wa neema yote. Hebu tuseme neema yote. Tuseme Mungu wa neema yote. Sijui unalitafsirije hiyo neno neema yote. Haleluya. Kuna kitu kinaingia. Anasema na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Haleluya. Yeye nani? Hebu twende wote. Yeye, macho yako yanasema yeye. Hapa nafurahi. Asemi mchungaji Maketa. Maana mchungaji Maketa ana Mchungaji Mchome. Haleluya. Wala hasemi mchungaji Msigwa. Anasema yeye Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe. Nani huyo? Nani huyo watu wa Mungu? Yesu Mungu yeye mwenyewe. Kuna mambo anashughulika yeye mwenyewe. Haleluya. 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 Unajua kuna mambo mengine hata mtu mwingine hawezi kujua. Hebu kwa mfano nikwambie, Hana alipoumimina moyo wake kwa Mungu, yuko madhabahuni ameumimina moyo wake kwa Mungu. Ameumimina moyo kwa Mungu. Hata anashindwa kuongea lugha ile ya Kiisraeli. Yeye amemimina moyo. Eli akaja, si ndio? Eli akaja akasema, alisemaje? Ni wasomi wa Biblia. Eli akaja akasemaje? Akasema, wewe mwanamke utalewa mpaka lini? Utalewa mpaka lini? Kumbe hata Eli hakuwa anajua yale ambayo Hana anayahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pale alikuwa anahitajika yeye mwenyewe, Mungu yeye mwenyewe. Haleluya. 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 Kuna mambo anahitajika yeye mwenyewe, Mungu yeye mwenyewe. Sasa sikatai kwamba watu watakusaidia, akitaka atakutumia watu, si ndio? Atakutumia watu kama vile mchungaji Msigwa anamshukuru Mungu hapa pamoja na familia yake. Maana yake hakushuka yeye Mungu, lakini akawatuma watu, akawatumia ninyi. Haleluya. Hapo ndipo anapoweza kumshukuru Mungu, anasema kweli nimemuona Mungu, Mungu ameniletea watu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anasema yeye aliyewaita, Mungu wa neema yote. Jamani, Mungu ni wa neema. Nataka tuseme Mungu ni wa neema. Mungu ni wa neema. Mungu ni wa neema yote. Yaani akifanya anafanya. Sio kama sisi Wahehe. Sisi Wahehe tunasemaga bela lifuaila. Nasema akiba kiba ludodo. Yaani kiba kiba ludodo. Maana yake afadhali kidogo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Akisema afadhali kidogo maana yake hajapona. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapomsema Mungu, Biblia inasema Mungu yeye ni uzima tele. Kwa Mungu kuna uzima tele. Akitoa anatoa, akifanya anafanya, akitenda anatenda, akishughulika anashughulika. Mpaka mtu unashangaa Mungu anafanya mambo ya kushangaza katika maisha ya watu. Kwa Mungu hakuna kiba kiba ludodo, hakuna. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu yeye Mungu ni Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Tatizo lako, teso lako, hitaji lako, usije ukafikiri la milele na milele, ni la muda kidogo. Ukiisha kuteswa kwa muda kidogo, ukivumilia kwa muda kidogo, ukisubiri kwa muda kidogo, matengenezo yanakuja, ushindi unakuja, nguvu za Mungu zinakuja, uweza wa Mungu unakuja, majibu yanakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe. Nani? Nataka tuseme yeye mwenyewe.
Nataka hebu inua mkono wako, sema yeye mwenyewe. Sema yeye mwenyewe. Sema namuhitaji yeye mwenyewe. Sema namuhitaji yeye mwenyewe. Katika maisha yangu namuhitaji yeye mwenyewe. Haleluya! Yeye mwenyewe aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele. Maana yake wewe umeingia kwenye utukufu wa Mungu wa milele. Ukiisha kuteswa kwa muda kidogo, unajua shetani mjinga, yeye anapotupia majaribu kwako anafikiri amekuweza. Wewe unateswa kwa muda kidogo, unateswa kwa muda kidogo, unapita kwa muda kidogo, lakini matengenezo yanakuja, ushindi unakuja, furaha inakuja, faraja inakuja, neema inakuja, kuinuliwa kunakuja, mabembelezo yanakuja, matulizo yanakuja, faraja inakuja. Haleluya! Oh, haleluya. Oh, rabashaka rabakanda raboshaka rabashaka rabokanda rabashaka rabashaka rabakanda raboshaka rabashaka rabakanda raboshaka rabashaka rabakanda rabashaka rekoroboshaka rabakanda raboshaka. Kwa jina la Yesu, pokea muujiza wa Mungu, pokea muujiza wa Mungu, pokea majibu ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea faraja ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza, atawatengeneza. Bwana yuko kazini, wapendwa, Bwana yuko kazini. Bwana hajalala usingizi. Wanadamu wanalala usingizi, wanadamu wanachoka, wanadamu wanaweza kukusahau, wanadamu wanaweza kushindwa kukuelewa, wanadamu wanaweza kushindwa kukuvumilia, lakini yeye mwenyewe, namsema yeye mwenyewe. Mungu akutane na familia yako, Mungu akutane na kazi yako, Mungu akutane na kipato chako, Mungu akutane na mahitaji yako, Mungu akutane na kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Bwana yuko kazini. Haleluya, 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 haleluya! Aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi wanaponywa na Roho Mtakatifu asubuhi ya leo? Wangapi wanaponywa na Roho Mtakatifu siku ya leo? Wangapi wanasikia moto na msukumo wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Isaya, Isaya 55, Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 8. Isaya sura 55 mstari wa 8. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu Nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya! Nampenda Roho Mtakatifu. Nampenda Roho Mtakatifu. Nampenda Yesu. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Haleluya. Mawazo ya Mungu ni mawazo mazuri. Mawazo ya Mungu juu ya kanisa lake ni mawazo ya amani, ni mawazo ya ushindi. Mawazo ya Mungu juu yako ni mawazo mazuri, ni mawazo ya amani. Biblia inasema njia zenu si njia zangu, njia za Mungu ziko juu sana kuliko mawazo yetu. Haleluya, haleluya. Wewe unapowaza kuwa umeumia, yeye anasema hapana, hujaumia. Wewe unaposema hujafanikiwa, Mungu anasema utafanikiwa. Wewe unaposema nimechelewa sana, Mungu anasema hujachelewa. Oh, haleluya, haleluya. Kuna mafuriko ya baraka yanakuja kwako. Kuna mafuriko ya neema yanakuja kwako. Kuna mvua za baraka zinakuja kwako. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mtwivila, tumwamini Mungu, tumpende Mungu, tumtegemee Mungu, tukae katika mikono ya Mungu, tukae katika viganja vya Mungu, tukae katika huruma za Mungu. Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tumalize mstari wa Zakaria sura ya 2. Nataka tumalize hapo Zakaria sura ya 2. Zakaria, alafu na muda wa Zakaria sura ya 2 mstari wa 13. Zakaria sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema, nyamazeni ninyi nyote wenye mwili mbele za Bwana, kwa maana ameamka na kutoka katika maskani yake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu. Mungu anasema ni kama vile Yesu alipofika mahali pale Lazaro amekufa, watu wanalia, na hata Mariamu anasema, Yesu Bwana, umechelewa, umechelewa, umesubiri mpaka siku ya 4. Siku ya kwanza ulisikia ukaendelea na shughuli zako, siku ya pili umesikia umeendelea na shughuli, siku ya tatu sasa umekuja siku ya 4, ananuka sasa. Ananuka. Lakini Yesu alipoingia pale akasema, nyamazeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema nyamazeni, nyamazeni. Yesu akatenda muujiza. Katika tatizo lako kuna muujiza wa Mungu. Katika jaribu lako kuna muujiza wa Mungu. Katika pito lako kuna muujiza wa Mungu. Katika changamoto yako kuna muujiza wa Mungu. Mungu anasema nyamazeni ninyi nyote wenye mwili mbele za Bwana. Mbele za Bwana. Wakasema wakati ule wa Eliya, wakasema huyo Mungu wenu yukoje? Labda amelala, labda amesinzia, labda amefanyaje? Lakini Mungu hasinzii, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Haleluya, haleluya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Zekaria hapa anasema nyamazeni ninyi nyote wenye mwili mbele za Bwana, maana ameamka. Mungu wa Mtwivila ameamka. Mungu wa kanisa lake ameamka.
Mungu wa Mtwivila ameamka sasa, yuko kazini sasa, anatenda kazi sasa, anashughulika sasa, anaponya sasa. Haleluya! Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Hebu tutembee katika utukufu wa Mungu, tutembee katika neema ya Mungu, tutembee katika huruma za Mungu, tutembee katika upendo wa Mungu. Mungu anataka kufanya mambo makubwa. Biblia inasema, aniaminie mimi, kazi zile nizifanyazo na yeye atazifanya namna kubwa kuliko hizi, yeye naye atazifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Unaweza kusimama mahali ulipo, na tafadhali anza kuomba Mungu hapo ulipo, ukimruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Roho Mtakatifu. Sasa kwa muda wa dakika hizi chache tunakwenda kusimama na kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yetu. Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yetu. Natamani uanze kuomba Mungu katika jina la Yesu Kristo.